Inatesa isiposhughulikiwa, isipoangaliwa. Haleluya. Wacha nikuoneshe jinsi ambavyo agano karibu kukosa kutii agano na kushughulika na agano karibu iue Musa. Kutoka 4. Twende Kutoka 4. Twende 24 and 25 and 26.
Kitabu cha Kutoka 4:24 kuelekea hadi 26 inasema, ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kulikata govi la zunga la mwanawe na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu kwangu mimi. Basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, u bwana harusi wa damu wewe kwa ajili ya kutahiri.
Amen. Musa anakuja kuokoa Waisraeli, yuko njiani anakuja. Amekutana na Bwana akiwa njiani, kwa sababu ilikuwa ni safari ndefu. Wamepata chumba cha kulala. That very night Mungu anamtokezea Musa na anataka kuua Musa. Haleluya. Hatujaambiwa ni kitu gani ilishika. Sijui ni kama kifafa ilishika Musa sasa anakufa. Amen. But something came suddenly, ambao sasa ikawa katika harakati ya kwamba maisha ya Musa iko kwa hatari, anaweza kufa anytime. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipora bibi ya Musa alipoona hali ambayo Musa yuko, akachukua jiwe ambayo iko sharp, akachukua kijana wa Musa, akashika, akatairi, akachukua ile ngozi akatupa kwa miguu ya Musa. Musa akaamka. Haleluya. Ni nini ambayo ilikuwa inaua Musa? Na Mungu amenena naye na yuko njiani anaenda kuokoa wana wa Israeli. Ana ujumbe ya ukombozi. Taifa linamngojea. Ametiwa mafuta, lakini njiani anataka kufa. Haleluya. Ni kwa sababu neno ambayo Mungu alinena na Abrahamu, Genesis 17:9-14, ya kwamba kila mwanamume katika uzao wako, hata vijana ambao utawachukua kama watumwa wako, bora wanaishi chini ya nyumba yako, lazima watairi. Covenant of circumcision, agano ya tohara. So Musa alipocheza na hii agano, yeye ni Mwisraeli, ameenda mahali alikuwa anachunga ng'ombe, anachunga kondoo ya Jethro kule jangwani, amekutana na bibi, ameoa bibi, amezaa mtoto, yani alikaa ni kama amesahau kama yeye ni Mwisraeli, akawacha kutairi mtoto. So agano ina catch up na yeye. Hallelujah. Na inataka kumua many lives. Kuna vifo ambavyo si za kawaida. Kuna watu ambao wamekufa kwa sababu ya agano fulani. Hizi roho za ajali unaona zinaua watu kwa sababu ya agano fulani. Haleluya. Wenye agano wamekumbuka agano yao. So they have to kill. Mungu akikumbuka agano yake na Waisraeli, he want to kill. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye kwa sababu Musa pengine alikuwa ameongea story na bibi yake, desturi yao, bibi akaangalia akaona ni nini hii, what can I do?
Ama penginepo ni huyu mtoto ambaye hajatahiriwa, Bwana amekasirika. Unajua anaenda kubeba Waisraeli na sasa lazima awe example kwa Waisraeli. Lazima neno la Bwana likamilike kwake ndiye abebe watu. Lazima atimize agano yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo hebu soma Psalms, Zaburi 74:20 and 21. Soma kwa Kiswahili alafu some kwa Kizungu. Ama 74:20 tu peke yake. Kiswahili na Kizungu.
Zaburi 74:20 inasema, ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili.
Ulitafakari agano. Ulitafakari. Usisahau. Ukumbuke agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Be mindful of the covenant. Respect the covenant.
Inasema, continue thinking about or do not forget the agreement that you made with us. Remember that there are violent people in every dark places on the earth.
Continue thinking or don't forget an agreement. Endelea kutafakari, endelea kuwaza kama kuna kitu ambacho uliweka na mtu, ambayo boma yenu iliweka na watu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu usipowaza itainuka tu. Ikamuinukia Musa, ikainuka siku za Daudi. Sauli ndiye aliua, Joshua ndiye aliweka agano akaishi. Sauli akaja akatiwa mafuta, yeye ndiye aliua wa Gibeoni, hakuona shida. Lakini shida inakuja kutokezea wakati wa mtu mwingine. Kuna vitu hata waliokutangulia hawakuona, yanaonekana wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio zimekumbuka, ndio zinajidhihirisha, ndio zimeamuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa zinaamka. Lakini leo naomba kila kitu ambacho kimeamuka kwa maisha yako, let it be silenced in the name of Jesus. Inyamazishwe kwa jina la Yesu. Inyamazishwe kwa jina la Yesu. Roho za ajali zikiamuka, huwa zimeamuka tu. Na ikipata watu hawako chini ya agano na Kristo, ama wako kwa Kristo lakini wanachezea agano. Haleluya. Unajua ukitaka kuwepa agano fulani lazima uingie kwa agano nyingine ndio uwepe agano hii nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa iliwekwa kwa ajili ya taifa la Kenya na wewe ni mwana Kenya, itakutafuta, itaturamba. Sina ramba. Si hata juzi imeramba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ikiwa imeinuliwa kwa ajili ya taifa na sisi ni wa taifa hii, lazima tuelewe tusipoivunja itatupata. Tuwe tukivunja, tuwe tukiomba, tuwe tukiinuka kinyume na hizo maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you get it? We must remember them. We must think about them. Ukiona ajali, just think about kwa nini ajali hapa kila siku? Kwa nini ajali taifa kila siku? Ukiona watu wanakufa kufa, kwa nini hii kifo ina? Daudi aka think. David thought. Akawaza. Ukiona kwa nini kwenyu watu wanateseka, anza kuwaza kwa nini? Kwani lazima watu wateseke wakizaliwa kwenyu? Kwani lazima watu wakunywe pombe wakizaliwa kwenyu? Kwani watu wote lazima wawe maskini wakizaliwa kwenyu? Amen. Unawaza. Hallelujah.
Daudi alipopata habari akaenda kusuluhisha jambo hili. Akaenda kwa Wagibeoni akawaambia, niambieni kile mnataka niwafanyie ili mubariki uzao wa Mungu. Haleluya. Lazima tufanye jambo ili tubarikiwe, na tusipofanya tutabarikiwa. Lazima tufanye jambo ili tuponywe, na tusipofanya hatuponywi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasema tufanye nini? Hebu tuambie jambo ambalo tukifanya itafanya mtubariki. Maana tayari tuko kwa laana, tayari tuko kwa kifungo, tayari jambo limetupata na hatuwezi kujiokoa mpaka turudi kwenyu. Haleluya. Nyinyi ndio misingi ya mambo haya yote, na lazima turudi kwenyu. Mara nyingi hatupigani na misingi ya shida, tunapigana na matawi juu. Bwana Yesu asifiwe sana. There is always the root of the matter. Sema the root of the matter. The root of the matter. Kuna misingi ya jambo, ya kila jambo. Amen. Misingi ya kila jambo. Wale watu wakasema, sisi hatutaki pesa ya Sauli aliyefanya mambo haya, hatutaki dhahabu kwake. Kile tunataka mtupatie watu wa nyumba ya Sauli tuweke kwa msalaba. Haleluya. Yani vile walituua na sisi tuwaue. Kuna vitu lazima turegeshe wale wametuletea. Back to the sender. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuna vitu lazima, kama ilisukumwa kwako, let it go back. Mahali ilitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ilitoka. Wakawaua na taifa likabarikiwa. Njaa ikakwisha, ukame ikakwisha. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamerudi kwa misingi. Wametambua chanzo cha hiyo njaa, chanzo cha kukosa kula katika maisha yao, chanzo cha kukosa kazi ni nini, chanzo cha kukosa ndoa ni nini, chanzo cha divorce ni nini katika maisha yako. Haleluya. Chanzo cha kutoendelea, cha kutobarikiwa ni nini? Amen. Sema agano lazima ivunjike. Lazima ivunjike kwa jina la Yesu. Sitabeba, sitazitumikia kwa jina la Yesu. Agano ni vitu ambavyo unaona sasa zinajitokeza kama laana katika maisha ya mtu. Yaani sasa unaona inachukua pattern, inaanza kujirudia. Haleluya. Wacha nikuoneshe jambo. Psalms 105 8 9.
Zaburi 105:8 na 9 inasema, analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu, agano alilofanya na Ibrahimu na uwapo wake kwa Isaka. 8 and 9. 10. Alilomthibitishia Yakobo liwe amri na Israeli liwe agano la milele.
Amen. Amelikumbuka agano lake milele, neno lile aliloamuru kwa Abrahamu liwe agano. Kwa Abrahamu ikafanyika agano. Sema amen. Kwa Isaka ikafanyika kiapo, na kwa Yakobo ikafanyika sheria.
Hamjanipata hapa bado. Amen. Wakati unavunja agano, elewa kwamba kuna viapo, oaths, na uelewe kwamba agano inaenda kwa kiwango cha kiapo, alafu inatawala kwa sheria. What do I mean by kwa sheria? By the law. Ni kwamba sasa mtu akishaweka agano, kama vile watu waliweka agano kabla hatujazaliwa, sema amen. Kwetu sisi hatujafanya agano, kwetu sisi tumezaliwa katika sheria fulani ambayo inafanya kazi katika boma. Kuna watu ambao wana sheria ya kwamba huwezi ukaolewa ukakaa mahali, ni sheria kwa kila mtoto. Sheria ya kwamba nyumba yako hakuna anayeweza kusoma kamaliza shule, sheria. Ilianza na agano, ikaja kwa kiapo, sasa ni sheria. Kuna watu ambao wanatumikia sheria ya kifo. Ikifika mwaka fulani ama umri fulani, kama Lana alisema wakiwa 30 years kwao ilikuwa ni sheria, watu wanakufa. Ilivunjika. That was an law. Amen. Kila boma ina sheria yake. Ina sheria kwa watoto, ina sheria kwa wasichana, ina sheria kwa wanaosoma. Unakuta sheria ya kwenyu ni kwamba hata mkisoma hakuna anayeweza kupata kazi. Sheria ya kwenyu ni kwamba kila mtu lazima awe mlevi. Hiyo ni sheria. Agano iliwekwa, lakini watoto wanatawala na sheria ya agano. So ukipambana na hii sheria bila kujua kwamba kulikuwa na agano, unaokoka leo, kesho uko kwa pombe. Lazima urudi kwa the root of the matter, uvunje ile agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii sheria, mtu yote anayetaka kuiasi uteswa. Like kama sheria iko kwenyu ama umeolewa na bwana ambao sheria kwao hakuna mtu anatakana kuoa. Sasa kwa sababu ameasi sheria, ameoa, wewe ni wa kuteseka kwa ndoa mpaka ile siku utaenda. So ile sheria, si mtu akivunja sheria uteswa. Sasa kuna watu wanateswa na sheria ya boma. Kuna watu kwa sababu sheria ya kwenyu haitaki mtu afanye kazi, ukiajiriwa kazi automatically ni kazi ya kukutesa, sio kazi ya kukupatia amani. Ni kukutesa, ni kukutesa na mpaka kila saa ukikaa, sioni haja ya hii kazi, sioni haja ya hii kazi, hata inisaidii. You are under a covenant. Do you hear me? Hallelujah. Kwa Isaka ikawa ni kiapo, lakini kwa Yakobo ikawa ni sheria. Sisi ni wana wa Yakobo. The church is Jacob. So sahi Jacob anateswa na nini? Na sheria za maagano ambazo ziliwekwa. Kwetu imekuwa sheria. Sheria ya kwetu ni kwamba kila mtu lazima ateseke. Sheria ya kwetu ni kwamba kila mtu, amen, lazima divorce. Sheria ya kwetu ni kwamba kila mtu lazima kufe kwa umri fulani. Sheria ya kwetu ni kila mtu lazima aolewe mara mbili, mara tatu. Ama sheria kwenyu watu wanaoaga mara 10. Kama uko hapa sema amen, maana nakusaidia leo. Amen. It is not your fault. Ni sheria, na sheria ina nguvu. Hata sheria za Kenya zina nguvu. Na hii spiritual law ina nguvu. Huwezi ukapigana nao kwa mwili yako, kwa damu na nyama. Huwezi ukaishinda kwa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. When a law has been passed, it has been passed. Unaona sahi? Mnapiga kelele, oh hiyo sheria, oh rais, hiyo sheria, hiyo sheria. Wabunge walienda wakapitisha. Oh rais asisign, rais amesign. So sahi hata ukipiga kelele, sheria. Utapiga kelele Utalala, sheria itakutawala tu. The same, hata kama utalia, utaongea, lakini utajikuta tu sheria ya kwenyu imekutawala tu. Unasalimu amri kila jioni, umesalimu amri kila jioni, umesalimu amri. Bwana Yesu asifiwe sana. So naongea na watu ambao sahi ulifanya kitu cha kuasi sheria ya kwenyu. Amen. Na sasa wenye sheria wamenuka, wanakutesa, aidha kwa ndoa, hata kwa kazi. Kwenyu atakani watu wakuwe na pesa, wewe umekuwa na pesa, pesa zinakutesa. Haleluya. Amen. Kwenyu haikukutakikana mtu azae mtoto, na wewe umezaa watoto, na walipitisha sheria hapa, hii boma hakuna kuzaa. Haleluya. Sema Bwana Yesu, siku ya leo kila agano, kila kiapo, kila sheria iliyowekwa kabla sijazaliwa, hata kama nimezaliwa, leo ninaikataa hizo sheria za wazee waliotangulia, ninavunja, ninavunja, zivunjike juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. This is not a joke. Hata kama unaomba kiwango gani na hujaigundua, utaongea mpaka na ndimi, lakini sheria, ukimaliza ndimi, sheria inakuambia uko chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko chini ya sheria. Waweza ongea na ndimi na usiku ukafukuzwa. Umeongea na ndimi kanisani, usiku umebeba bagu unaenda kwenyu, kwa sababu sheria ya hiyo boma ni kwamba lazima watu waende.